Shirika la Posta linalosukwa na serikali ya awamu ya sita ni posta ya zaidi ya barua. Posta inayosukwa na serikali ya awamu ya sita sasa sio ile posta ya barua, ni posta ya zaidi ya barua. Kwa sababu ya muda, naomba nitaje mambo mawili tu kisha nihitimishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, fursa mbili tulizonazo hapa Tanzania. Moja ya makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika kuwa hapa Tanzania, jijini Arusha. Na mbili, kituo cha Umoja wa Posta duniani cha kutegemeza teknolojia kwa nchi zote za Afrika zinazoongea Kiingereza kipo hapa ndani ya shirika la Posta Tanzania. Tumejipanga kimkakati kwa kushirikiana na wizara yetu ya Mawasiliano na Teknolojia Habari chini ya viongozi wetu mahiri, Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, kuifanya posta ya Tanzania kuwa ya mfano kwa posta zote za Afrika. Nia tunayo na tuna vipaumbele vinne tu. Cha kwanza, tumejipanga kuimarisha usafirishaji. Kila nchi ina posta. Ukiiona DHL ni posta ya serikali kamili ya Ujerumani. Ukiona TNT ni posta kamili ya Uholanzi. Ukiona Royal Mail ni posta kamili ya Uingereza na nyinginezo ambazo tunaziona ziko hapa mjini. Tumejipanga kimkakati kuhakikisha eneo la usafirishaji kupitia shirika la posta linaimarika. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyakazi wa shirika la posta wanakushukuru sana. Mwaka 2020 wewe mwenyewe binafsi ulitoa kibali cha ununuzi wa magari makubwa matano semi trailers yenye uwezo wa kubeba tani 30 matano ili yanunuliwe yatumike pia kuwahudumia wananchi. Napenda kukujulisha kuwa magari hayo yalinunuliwa na yote yanafanya kazi sasa ya kuwahudumia wananchi. Na hivi ninavyozungumza yako mawili yameanza safari leo kutoka Kagera yanarudi Dar es Salaam baada ya kusafirisha tiles ambazo zimetoka Dar es Salaam kwenda Kagera. Lakini magari haya yanatumika kusafirisha pamba, yamesafirisha korosho, yamesafirisha alizeti na yamesafirisha pia madawa. Hii inalifanya shirika la posta kwa sasa kwenda nchi nzima. Niwaondolee hofu wananchi. Hivi sasa shirika la posta linakwenda nchi nzima. Tuna magari yanatoka hapa yanapishana kila siku kwenda Mbeya, yanakwenda Arusha, yanakwenda Singida, Singida Mwanza, Singida Kigoma, yanatoka hapa kwenda Mtwara yanapishana kila siku, kutoka Mtwara kwenda Masasi, Songea kwenda Makambako, kutoka Mbeya kwenda Sumbawanga. Kote tunakwenda na shirika ambalo tumepanga kulifanya liwe la mfano kabisa. Na tunaishukuru serikali yetu, wiki iliyopita imetuongezea fedha, imetupa fedha jumla ya shilingi bilioni 3.9 ili tuweze kuimarisha zaidi eneo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la pili ambalo tutawekeza ni kwenye uwakala na fedha na uuzaji wa fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejipanga kimkakati kama ilivyo maposta yote duniani. Mtandao huu wa posta tumejipanga na wizara yetu kuhakikisha taasisi zote za kifedha hazifiki kwa wananchi bila kupita kwetu, kwa sababu benki haina haja ya kujenga majengo huko wilayani, bima hawahitaji kujenga majengo huko wilayani, na taasisi zingine tupo. Na sisi tuna msemo tunasema, ukitaka kutoboa nchi nzima pita posta, kwa sababu sisi popote pale tupo. Na tunawashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, wajanja wote wamekwisha kuiona fursa na tayari wanalitumia posta kuwafikia wananchi huko. Tuko na CRDB, tuko na CRDB, tuko na mabenki mengine, lakini pia tuko na kampuni ya Zanzibar ya bima ambayo nao pia waliamua kusema na sisi kutoka Zanzibar tunataka twende mpaka Namtumbo, na wao tumewabeba tumewafikisha popote kule tulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la tatu ambalo tutawekeza kama sehemu ya kipaumbele chetu ni kwenye biashara mtandao.
Ni kwenye biashara mtandao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanza kwa kutengeneza duka mtandao la shirika ambalo linawaunganisha wafanyabiashara wote na wanunuzi ndani ya nchi na nje ya nchi. Duka hili ni kama Amazon au Alibaba ya Tanzania ya serikali chini ya usimamizi wa shirika la Posta Tanzania. Na duka hili linapatikana kupitia mitandao yetu, kupitia kwenye tovuti yetu, lakini kuna tovuti yake www.postashop.tz. Mwananchi wa Kitanzania, una biashara yako ya ujasiriamali, una biashara zako kubwa, ukisajili duka lako hapo, duka letu tumeliunganisha na maduka ya kimtandao ya Umoja wa Posta Duniani ili kufanya biashara zetu zionekane nchi zote duniani kwa lugha zote duniani. Maana yake ukiweka matikiti yako, usijali kuwa wewe unajua Kinyakyusa, Mwarabu atasoma kwa Kiarabu na atakuelewa unamaanisha nini. Alafu yeye ataweka oda ya kununua matikiti au nguo za Kimasai. Shirika la Posta tutabeba nguo hizo za Kimasai na kupeleka posta ya Dubai. Posta ya Dubai itamwasilishia yule mnunuzi aliyenunua. Tunataka kujiwekeza zaidi hapo ili biashara zetu zote za Tanzania ziweze kutumika duniani kote. Eneo la nne ambalo ni kipaumbele chetu pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kupitia Posta Kiganjani. Tumedhamiria katika ulimwengu wa sasa wa kidijitali, na Mheshimiwa mgeni rasmi, kutuletea wizara mpya ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Tumejipanga kuhakikisha shirika hili la posta linakuwa la kidijitali. Huduma zetu zote zipatikane kupitia simu janja ya mkononi ya mwananchi, ili mwananchi apate huduma zetu kwa kutumia simu yake ya mkononi badala tena ya kufuata zile huduma katika ofisi zetu za posta. Hivi sasa ukienda kwenye Play Store ukaweza kusearch Smart Posta Tanzania, utapata link ambayo ukiinstall kwenye simu yako na kuifungua utakaribishwa kwa Posta Kiganjani na kuanza kutumia huduma zetu ambazo tumeanza kuziingiza humo. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya huduma ambayo ipo mle ni namba yako ya simu kuwa ni anwani yako. Hatuhitaji tena mtu kuwa na masanduku haya na kusafiri umbali mrefu kuja kuangalia barua zake. Ukishasajili namba yako ya simu kuwa anwani yako, utapokea ujumbe wa kukupongeza kuwa sasa umekuwa na anwani mtandao, maana ya virtual address, kwa maana ya namba yako ya simu kuwa anwani yako. Kwa kutumia namba hiyo, popote pale utakapotuma mzigo wako au kutumiwa, utapokea taarifa kwenye simu yako ya mkononi bila kuuliza mwenendo wa usafirishaji wa mzigo wako mpaka utakapokuwa umefika kwa aliyotumiwa, kama ni wewe au ni mwingine uliyemtumia. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nikueleze kuwa hata kipindi hiki cha maombi ya bodi ya mikopo, wanafunzi wetu wanaoomba bodi ya mikopo wameomba na kutumia shirika la posta, na kila aliyekuwa akileta fomu yake, bodi ya mikopo inapokea message kuonyesha mwanafunzi huyu ameweka application yake ofisi ya posta Mwanza, na mwanafunzi anapokea message, na fomu yake ikifika bodi ya mikopo, mwanafunzi anapata message na bodi pia anapata message bila kuuliza. Maana yake unaendelea na shughuli zako za kujenga nchi huku unapokea message ya mwenendo wa item zako. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalize kwa kusema wahenga huwa wanasema kila taaluma ina heshima yake. Ukisikia neno TB kwa madaktari huwa ni ugonjwa wa kifua kikuu, lakini TB hiyo kwa wahasibu ni trial balance, na TB hiyo hiyo kwa wataalamu wa manunuzi ni tender board, lakini TB hiyo hiyo kwa wataalamu wa mifumo ni terabyte. Na sisi Posta, kuonyesha kuwa tuko tayari kuipeleka posta ya mfano Afrika, tuna lugha yetu. Sisi tukisema posta kwa mara ya kwanza tunamaanisha let's go, tuko tayari kwenda. Tukisema posta kwa mara ya pili, twenzetu. Tukisema posta kiganjani, tunayokuletea huduma zetu kwenye kiganja chako, tunamaanisha twenzetu kidijitali. Na tukirudia posta kiganjani, tunamaanisha haijawahi kutokea.